Mwakinyo kupigwa atapigwa. Kupigwa atapigwa na atapigwa kwa faida ya watu wengine. Lakini kwa sasa hivi ningependa tu focus na tunasherehekea vipi huu muziki wa Samia. Hata yeye pia nimemwalika atakuwepo kwenye event, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa pambano letu sisi sio la ugomvi. Sio la ugomvi. I'm the best, he's the best. Sasa kwa nini tusitumie hii nafasi tukaingia ulingoni, no feelings, unaona bwana. Lakini pia kitakachopatikana kikaenda kusaidia watu wengi wenye uhitaji. Kuna watu wanapambania kansa, kuna watu wanapambania HIV, kuna mayatima mtaani. Na hao ndo mashabiki wenyewe, ndo mashabiki wa Harmonize, ndo mashabiki wa Mwakinyo. Wanapenda muziki wetu, wanapenda boxing. Lakini pia kwenye entertainment visiwe vitu vile vile tu kila siku, kuna kitu kingine ambacho ni new. Unaona bana, kitu kipya, kizungumzia kitu kipya. Kwa hiyo pambano letu ni there's no hard feeling kabisa. Ni pambano, unaweza kusema ni pambano la hisani au la watu wenye busara ambao wameamua kupitia majina yao na vipaji vyao kutengeneza kitu kingine ambacho kitaenda kusaidia vijana mtaani. Kwa hiyo Mwakinyo ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, nimemwalika atakuwepo katika usiku wa Samia, na tutashirikiana naye kwa pamoja muziki wa Samia, ili kwa pamoja tuweze kutengeneza faraja kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Naone kabisa kwamba kuna vijana wangu ambao wananisupport na sisi ikawe chachu kwa vijana wengine kufungua masikio na kuamshana kwamba bana, anachokifanya mama anahitaji kusapotiwa, anahitaji upendo wetu kwa sababu yeye anatupenda sana. Anahitaji kuona tunatumia vipaji vyetu kumtengenezea faraja. Yeah. Shukrani sana ndugu zangu waandishi, mimi naomba kwa leo niishie hapa.
Sababu za kugive up kutoa tena album nyingine ni nini? Yaani kwamba
Video, unajua mimi na yeye nataka tupange siku tukiwa wote tuzungumze mambo mengi, lakini nataka leo tuwaze kiasi gani tunaenda kusherehesha usiku wa Daktari Samia Hassan Suluhu. Kwa
Sawa, tunaenda kuambia hapa, ila watatuuliza kwenye comment sababu za kuendelea kutoa album zitakuwa ni zipi? Umeona haina soko tena.
hapana, humu nimeimba sana. Nadhani albamu ikitoka nitakuwa na majibu yote. Unajua siku zote mimi huwa naimbaga, lakini this is very inspiring na it's very deep. Nadhani kwenye generation yetu haijawahi kutokea, mara ya mwisho haijawahi kutokea msanii akadedicate album. Imagine unaimba nyimbo 10 na zote zinamlenga mtu mmoja, Mheshimiwa Rais. Sio kitu rahisi. Kwa nimetumia muda mwingi sana ku create kwa sababu nataka nyimbo zinapotoka kila mtu awe inspired na aone, asikie na aone. Baadhi ya nyimbo ziko tayari zina videos na nitajitahidi nyimbo zote ziwe na videos. Kwa hiyo nimetumia muda mwingi sana ku create na nimeumiza sana kichwa. Unajua unapotunga albamu unaweza ukaimba mahusiano, unaweza ukaimba sijui vita, visasi, unaweza ukaimba sijui nini na nini, lakini kudedicate the whole album kuzungumzia mambo ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo ninaposema albamu yangu ya mwisho sio kwamba sitotoa nyimbo. There's a global songs coming, lakini itahitaji muda kwa sababu sikukurupuka tu nikakusanya nyimbo, nimetumia muda mwingi sana ku create. Kwa hiyo nitahitaji muda wa kurefresh ili kama itatokea nitatoa albamu nyingine basi niwe nimepata enough muda wa kupumzika. Lakini so far kwa sasa hivi hii albamu imechukua muda mwingi na nimeumiza sana kichwa. Kwa hiyo ndio maana that's how I feel right now. Naona kama hii ni ya mwisho na album
No collab ndani ya album.
exclusive.
Okay.
Asante sana ndugu zangu, tukutane tarehe 25 muziki wa Samia, na utakuwa ni usiku wa Samia. Thank you so much. Leo hii sio vijana wengi sana ambao wanakaa na kutazama taarifa ya habari. Hivi ndio wapo wanaotazama taarifa ya habari. Lakini leo hii ukisikia Harmonize bana ameachia ngoma, wanatusupport, wanajua sisi ni, as I said, that's my generation. Lazima watakuwa wa kwanza kwenda kutazama. Kwa hiyo kwa nini situmie nafasi hiyo kuonyesha mazuri ambayo anafanya? Kwa nini situmie nafasi hiyo kuzungumza kwa kiasi gani Samia Hassan Suluhu halali anapambana huko na huko tufanya tuwe sehemu salama au tuvuke na tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea kama taifa. Kwa hiyo nimeona kwamba okay, nikatumia kuanzia January nikaanza ku create calling producers, wapigaji, wapiga vyombo, musicians, kaa chini timu yangu, pigie huyu namhitaji huyu, nataka hapa pawe hivi, nataka hichi kipigwe hivi, engineers ambao watu watakuja kumix. So imenitake muda mwingi sana ku create na kufanya kuhakikisha kwamba album imekamilika, lakini pia kuwapa watu sikio Wimbo huu toa hichi, rekebisha hichi, hichi fanya hichi, fanya hichi. Na kiukweli kabisa sijutii huo muda wangu ambao nimeutumia na sitokuja kujutia kwa sababu mimi naamini naenda kuandika kitabu cha Samia Hassan Suluhu kwa upande wa burudani kitaishi hapo milele kwa sababu this is lifetime music.
Okay, swali la mwisho kwangu, kwa haraka haraka, watu wengi sana tuliamini wewe ndio utatupeleka BET na ngoma yako ya Single Again, lakini bad enough ni kwamba haikutokea kwenye tuzo za BET kwenye kipengele chochote. Watu wengi sana walireact kwa kuona kwamba ni wimbo ambao ulifanya vizuri na umetutambulisha vizuri sana. Wewe mwenyewe ni shahidi ni rekodi gani umeweka. Wewe mwenyewe haujaongea chochote kuhusiana na hiyo. Kuna namna fulani ulikuwa disappointed kwa Single Again kutoonekana kwenye BET?
Kiukweli mimi sijawa disappointed kwa sababu awards zozote ni maamuzi. Maamuzi ya kama nilivyoamua bwana, albamu yangu ya tano na dedicate kwa Samia Hassan Suluhu. Nimejiridhisha, nimeona kitu gani amekifanya na kitu gani anakifanya na malengo yake yako wapi. Kwa hiyo nimededicate albamu yangu kwake. Kwa hiyo hata watu ambao wana nominate kwenye awards wanakuwa na vigezo vyao pia. Wewe unaweza kuona kwamba wimbo wako ni mzuri sana. Unaona kumbe wao wana vigezo vyao pia wanavyoviangalia. Unaweza ukafanya wimbo, ukatoa wimbo kwa umefanya vizuri sana, lakini wao pia wana vigezo vyao wanavyoangalia. Kwa hiyo ni decisions kama nilivyoamua kwamba okay, na dedicate album yangu kwa Mheshimiwa Rais. Ningeweza kuimba vitu vingi, ningeimba muziki ya kuuza, collaborations na nyimbo na wasanii wa Marekani wengi sana ambao singeweza kuwataja, na nyimbo na wasanii wa East Africa wengi sana, nyimbo na wasanii wa South Africa wengi sana. Ningesema kwamba okay, nakusanya albamu yangu ya tano sasa, putting out a global album. Ningeweza kufanya hivyo, lakini nikadecide nikasema no, hapana, kwa kuwa mimi ni kijana wa Kitanzania na mtaa unanitazama, nayo sababu ya kukaa chini na kuelezea wenzangu, vijana wenzangu wanaonitazama, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia sio tu kwa kuzungumza tu, kwa vitendo na kutoa evidence kwamba tunakiona hichi kilikuwa hivi, kikawa hivi, kikawa hivi, tulikuwa hapa, tunaenda hapa, tutafika pale. Kwa ni decisions. Kwa speaking of that, mimi siwezi kuwa disappointed na awards, it's just decisions. Ni taasisi.
So kwa haraka haraka, kwa ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho hapo hapo tu kwenye swali hilo tu aweke sawa.
Asante, turuhusu swali jingine. Turuhusu mtu mwingine aruhusu mtu mwingine. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Samahani. Swali.
Yes, Harmonize, hongera kwa ambacho unakifanya kwenye muziki wako. Last time wakati unaachia albamu yako ambayo ni ya nne, si ndio?
Shukran sana. Yes.
Ulituambia una mawe mawili, I mean album mbili, local na international.
Yes. Yes.
Sasa hivi kuna hii hapa mpya inakuja ambayo ni ya mwisho, ya tano na ya mwisho.
Yes.
What about international album? Haipo tena kwa mujibu wako mwenyewe ushasema hii ni album ya mwisho, au zile ngoma za international album zitatoka moja moja?
Mimi nadhani hii album ni ya muhimu sana, ndio maana nimeona nitoe hii. Ni muhimu kwa sababu mambo mazuri au mengi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyafanya anahitaji kupewa moyo, anahitaji kufarijiwa, anahitaji kupewa nguvu, hasa katika sekta ya muziki, na sisi ndio wanamuziki wenyewe. Na naamini kupitia albamu hii kutakuja na nyimbo nyingi tofauti tofauti, albums nyingi tofauti tofauti ambazo bila shaka kupitia albamu hii naenda kufungua na kupembua macho wasanii wenzangu wengi, tuone kwa kiasi gani tunaweza kutumia muziki wetu kumsupport Mheshimiwa Rais. Kwa speaking of international album, album ni decisions kama nilivyozungumza mwanzo, lakini ngoma za international ni nyingi. Naweza nisitoe album lakini nikatoa singles, naweza nikatoa EP, global EP, lakini for the album hii ni album yangu ya mwisho.
Sawa.
Nadhani tumemaliza.
Tumemaliza. Yes. Swali moja hapo.
Sawa.
Ah.